Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Jambo ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, matumaini yangu upo salama popote pale ukiendelea kutufuatilia kupitia runinga ya Tanganyika TV. Siku ya leo kwa hivyo tuona tuko na moja kati ya wazalendo jemedari kabisa ambao wanapambana na adui ili kupata amani ndani ya nchi ya Kongo. Na leo, siku ya leo tutakwenda kujua wakati adui aliingia hapa Uvira alikabiliana namna gani na adui M23, ama aiza wakati adui aliingia hapa ilikuwa namna gani? Kwa wale ambao wasiomjua ataenda kutambulisha kwa majina yake ili mumfahamu zaidi. Jambo kiongozi.
Jambo bwana mtangazaji.
Kwa majina?
Mimi naitwa John Corsen yangu Rufa de Rufa, commandant des operations ya VDP.
Labda watu wangependa kujua adui aliingia hapa Uvira na mpaka Makobola, alifika mpaka Makobola, mulipigana naye kivikali mpaka mkamrudisha. Labda kwa upande wenu nyinyi ilikuwa namna gani?
Sisi nadhani sisi tulikuwa tunaishi kwenye nyanga za juu za milima mirefu ya Minembwe. Baada tukasikia ya kwamba adui ameshaingia kwenye eneo hizi za Uvira, ni hapo tulitoka kwenye eneo zile ambazo tulikuwa tunadhibiti, ikatubidi sisi tushuke tukuje pambana na huyo adui. Tukamkuta iko proposition ya kushukia nani Munene, ni hapo hapo tukaanza mapambano na mpaka hivi na njoo gisi tulimuondoa adui.
Tukielekea hapo Makobola sehemu ambako mlimpiga adui mkamsukuma mpaka mu milima ya Luanga. Je, na wewe ulikuwepo pale?
Manake mimi nilianza kupigana na adui pale Munene mpaka Kashekezi, nikaingia mpaka muji ya Makobola na mpaka gisi adui aliondoka katika jiji hii ya Uvira, nilikuwa kabisa sirtere, ni sisi ndio tulikuwa tunawakilisha vita.
Na kuna kwa vijimaneno vya raia wanajiuliza kwa sasa adui yuko sehemu gani?
Adui kwenye anasimamia iko sehemu ya Kabunambo, anasimama nani Kamanyola na Sange, ni hapo ndio kwenye anasimamia, ila kwa siku hizi chache tutamuondoa pale.
Na watu wa Uvira wanajua wewe unamiliki jeshi wengi sana, labda watu wangependa kujua majeshi yako kwa sasa iko sehemu gani?
Jeshi letu liko fasi mingi, liko kila sehemu. Naweza sema sehemu ya Runingu ndio kuko kosi yetu mpaka bilima yote ya juu sana juu. Mimi siyajua maeneo zote za huko, ila kila kilima tulisha deploy kwa mavikosi yetu.
Tunajua lengo ya wazalendo ni kukomboa nchi ya Kongo. Labda kwa wale ambao wako Bukavu, Goma, Bunagana, sehemu zingine, labda neno gani ungependa kuambia, kwa sababu nao wanawasubiri kwa hamu ili kwenda kuwakomboa? Ungependa kuambia nini kama we kama vile jemedari wa wazalendo?
Sisi VDP au sisi maoperation wenye banasimamia operation zote za wazalendo, sisi hatuna mpaka. Tutapiga adui kuanzia Bukavu mpaka nchi yote ya Kongo, ardhi yote ya Kongo, popote kwenye adui alikanyaga, kwenye alivamia nchi yetu, tuko tayari kugombola zile eneo zote, na kabla tuyazirudisha sisi haturudi nyuma.
Na hapa Uvira raia, baadhi ya raia inakuwa inasema usiku ikifika usiku huwa wanakuwa wananyang'anywa matelefone, mambo kama na hayo. Labda kuhusiana na usalama wa hapa, ninyi kama vile wazalendo mmechukua nini ili usalama huwe wa kudumu zaidi hapa?
Sisi wazalendo, kuna wazalendo halisi ni wale ambao walishika silaha kwa ajili ya kutetea nchi na kwa kuchunga raia na mali yake yote. Yule ambaye alikamata silaha ni kwa ajili ya kuiba au kunyang'anya raia ya hapa Uvira, ule sio mzalendo. Mzalendo ni mtu wa kuchunga raia na mali yake na mipaka ya nchi. Ule mwenye iko anaiba hapa Uvira sio mzalendo. Juu wazalendo wote tuko nao kule kumafro. Komandema kama ziko hapa hapa, kuko bamwizi wenye balibakia hapa Uvira, wenye balikuwa wanatumika na adui, na hapo ndio wanapendwa kuchafua jina ya mzalendo. Ila mzalendo halisi hawezi iba raia yoyote, juu yeye iko anapigania haki na anapigania baba na mama ambaye iko hapa Uvira.
Na kuna kuwa ugomvi ambao ulikuwa hapo awali aiza hapo nyuma kutokana na Wanyamulenge kusema eti wao hawatakiwi na raia ya hapa Uvira. Labda hii kitu mumechukulia hatua gani?
Sisi wazalendo halisi ambao tulikamata silaha kwa ajili ya kupambana vita, tunajua mtu ambaye iko na silaha ule ndo adui ambaye tunapashwa fata, ila raia yoyote ni raia, juu raia hana kabila. Sisi hatufate kabila ya mtu, tunafata tu adui M23, akwe Mufuleru, akwe Mubembe, akwe Mushi, akwe kila kabila yoyote ambaye anashikilia silaha au anaingia kwa mambo ya politike, wakati ameonekana iko na silaha, iko mwele kundi ya M23, sisi tuko tayari kumusaga, ila yule yoyote anajijua yeye ni raia, iko tayari kuishi pamoja na raia wengine.
Na labda neno gani ungependa kuambia wakaji wa Uvira kuhusiana na, kwa sababu hapo awali wakati adui alikuwa yuko hapa walikuwa wanaishi vibaya kutokana na walikuwa wala mapema sana. Labda neno gani ungependa kuwapatia ya moyo ya kuendelea kuishi na amani hapa ndani ya mji wa Uvira?
Raia wa hapa Uvira sisi tunawatakia tu amani, watumike makazi zao kadiri wanajisikia, wasiwe tena naoga. Sisi hatuna mpaka wa kuambia raia aache kutembea busiku au mchana. Raia afanye kazi yake kadiri anajisikia, na ile kujisikia aseme adui anaweza deborde, anatupiga tena tunatoka hapa Uvira, ile ni bongo. Watu watupilie ile mawazo mbali. Sisi tunafunga na tunafata adui hadi mwisho.
Na kwenye milima ya Mitamba huko ambako kunapatikana raia ya Kongo, baada ya kusikia milio ya risasi ambayo ilikuwa inapigwa na wazalendo pamoja na FARDC wakipambana na adui, walianza kukimbia makazi yao. Labda neno gani ungependa kuambia wale ambao wanapatikana Kiliba kuhusiana na ile kuona raia inakimbia kwa sababu ya hofu ya masasi? Labda neno gani ungependa kuambia raia ya hapo Kiliba na sehemu zingine?
Sie raia ya pale Kiliba na raia ya Mitamba tunajua zile eneo zote sisi tunazimiliki kama ni eneo zetu. Adui yeye kama alipiga masase tulimrepusha, hana tena nguvu, ni domo tu ya kupanike population na population inaanza kimbia kitu ambacho hawaone. Ila sisi ambao tuko kwenye ligne de front tunajua nguvu za adui. Adui hana nguvu. Kwanza hapa tuko na mateka zimoja zenye tulikuwa ripotia leo leo, mateka mbili njo zenye tunaripotia. Raia watulie, wakuwe na amani, wasiogope.
Na kwenye hiyo watu ambao mlichukua mateka au wa M23, labda watu wangependa kujua ilikuwa namna gani mpaka mkawapata na mpaka gisi wanafika hapa Uvira.
Sawa, sisi wakati tunafanya patrouilleur de reconnaissance nao, kumbe wiko mumisio kama walikuwa navo mumisio gani, ni hapo tulikumbana nao tukawakimbiza tukawafata na njo tuliwakamata. Kwa sasa tuliwaripotia kwenye FARDC, njo kwenye tumewaripotia mida ya leo.
Labda neno gani ya mwisho ungependa kuambia raia yote ya Uvira, Bukavu, Goma, sehemu zote ambako kwa sasa kuna kuwa una wasiwasi, ungependa kuhakikishia nini wewe kama vile mzalendo ambaye unapambana ili amani iwe ndani ya nchi ya Kongo kwa ujumla?
Neno kubwa ambayo naweza ambia raia yoyote ambaye anajijua ye ni mkongomani ni kujitenga kwanza na adui, ajue adui ni nani na rafiki ni nani. Yule ambaye atajichanga na adui atakuwe raia. Wakati sisi tunaanza operation tutamupiga pamoja na adui. Na yule ambaye anajijua ni mkongomani halisi anapashwa jiunge pamoja na sisi, atakuwe Bukavu akuwe Goma, anapashwa jiunge pamoja na sisi kabla hatuyaanza operation ya kuingia nani Bukavu, nafasi nyingine za Goma.
Labda kwa kumalizia malizia huko ku Point Zero ambako adui alikuwa ameshaingia, lakini kwa nguvu zenu nyinyi wazalendo pamoja na FARDC mmewasukuma, labda nini ungependa kuambia raia hili iwe na uhakika kabisa kweli Point Zero imekamatiwa, imekombolewa na nyinyi wazalendo?
Point Zero hayo iko mikono ya sisi wazalendo pamoja na FARDC Ibu, manake pale hakuna tena shida na watu wasifate mahabari ya panike ya matelefone. Marezo sosio iko inakimbiza watu wa mingi, ila Point Zero tuwe Kalingi ni sehemu kwenye sisi wazalendo na FARDC tumesha dhibiti. Hakuna tena muda ya adui kufika eneo zile.
Na kwenye milima huko ya Fizi, huko Kupwenze huko kwa sasa wazalendo wako sehemu gani?
Sisi tuko kuanzia nani Tuwetuwe, Rugezi, Kahwela, Monyi, Masha, Rutigita na Turonge, zile eneo zote sisi ndio tunadhibiti zile eneo.
Na kwa sasa hali gani ambayo mko nayo na aidha mnatumika namna gani na serikali kwa sasa?
Sisi serikali tunatumika na serikali tu mzuri, ila kunaweza kuwa echangement ya viongozi wa serikali. Kukija kiongozi mubaya wa serikali ule hatuwezi tumika naye mzuri, ila kama ni kiongozi ni mzalendo, surtout mimi najibaze surtout serikali hii kiongozi ya Baibu ndio jeshi ambalo sisi tumeona tunapaswa tumika nalo juu nao ni wazalendo wenyewe wanajitoa kupigania nchi.
Labda neno gani ambayo ungependa kuambia rais ambaye kwa sasa kusema kweli anajitolea kusaidiana na nyinyi wazalendo kwa sababu anaona mko mnajitoa kupambana. Neno gani ungependa kumwambia wewe kama vile mzalendo?
Sisi ombi letu kwa rais, rais anapashwa aunge sana sisi wazalendo na waibu awaunge mkono, atuunge mkono na ongeze jeshi la Ibu tutumike nalo pamoja. Kisha juu Ibu anajua mateso ya vita, haiko mtu ya kukimbia kwenye shamba la vita, ni kadiri ya mzalendo. Hapa nitarudia nyuma kidogo. Kama wazalendo walikimbia hapa Uvira, walikimbizwa na politike ambayo ilikutaniwa na viongozi wa FARDC wabaya, wenyewe walikuwa deja walishakula rushwa ya adui, ndio wenyewe walikimbiza wazalendo. Ila mzalendo na nguvu ya adui tulishapima, hakuna nguvu ya adui kabisa. FARDC ya Congo bamoya biko komplike, ni wale wenye walikula rushwa. Sisi tunaweza lomba kwa presida ageuze viongozi wale wenye hawajakuwa bado kula rushwa, wale wenye wiko na nia ya kupigania nchi, waibu sirtu waibu watuongezee nao tufanye nao kazi ili tugomboe maeneo zetu.
Labda neno gani la mwisho ambalo ungependa kumalizia wewe kama vile kiongozi, neno gani la mwisho ungependa kumalizia?
Neno la kumalizia ni kusema juu kila mzalendo yoyote ambaye anashikilia silaha mwenyewe iko hapa kwenye jiji la Uvira, wote wasimame pamoja. Hatupendi wazalendo wa kubakia hapa mumungini ya Uvira. Sote tufate kwanza adui, tugombole maeneo zote ambazo zimezipitiwa na adui. Bukavu, Goma, turekupere kwanza zile maeneo zote, kisha ndio tutapumzika.
Tunakushukuru kiongozi Rufa de Rufa.
Asante sana, na mimi pia nawashukuru bwana mtangazaji.
Asante.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu